Jana Jumapili, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alihitimisha ziara yake nchini Uingereza ambapo mbali na mambo mengine alifanya mazungumzo na viongozi wa mataifa ya bara hilo kwa lengo la kupata msaada wa kijeshi na kifedha ili kuiwezesha kukabiliana dhidi ya kile anachokiita ni uvamizi wa Russia ya Vladimir Putin. Katika mkutano huo uliohudhuriwa na viongozi kutoka mataifa kama Uingereza, Ufaransa, Ujerumani na mengineyo ya Ulaya, Zelensky alipatiwa mkopo wa dola za Marekani bilioni 2.2 kutoka Uingereza. Lengo la fedha hizo ni kuiwezesha kuendeleza mapigano dhidi ya vikosi vya hasimu wake Rais Vladimir Putin. Uamuzi wa Zelensky kukimbilia Ulaya kusaka msaada huo ulitokana na kilichotokea siku ya Ijumaa wiki iliyoisha baada ya kuingia katika mtifuano mkali na Rais wa Marekani Donald Trump na makamu wake JD Vance lilipofika suala la mzozo huo. Katika mjadala wa siku ile uliofanyika ofisi ya Oval iliyoko ikulu ya White House, Trump alimtaka Zelensky kukubali mzozo huo umalizwe kwa njia ya kidiplomasia ambayo ni pamoja na kukubali kuyaachia maeneo ambayo yanakaliwa kimabavu na Russia, jambo ambalo kwa Zelensky alisema ni ndoto ya alinacha. Sasa baada ya kushindwana na Trump, alienda moja kwa moja hadi Uingereza na kupatiwa mkopo huo, ambapo kwa mujibu wa Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer, mkopo huo ambao Ukraine imepewa haujatokana na fedha za walipa kodi wa taifa hilo, bali ni fedha zilizopatikana kutokana na mali za Russia zilizozuiwa nchini humo. Ifahamike, tangu Russia itangaze operesheni zake za kijeshi nchini Ukraine mnamo Februari 2022, mataifa mengi ya Ulaya yaliiwekea vikwazo taifa hilo sambamba na kuzuia mali zinazomilikiwa na Russia katika mataifa yao. Hivi na hii ndiyo hotuba nzima ya Keir Starmer wa Uingereza akielezea sababu za kuikopesha Ukraine kwa fedha zilizopatikana kupitia mali za Russia na sio fedha za walipa kodi wa Uingereza. Namnukuu:
The first priority of this government, of any government, is the security and safety of the
"Habari za mchana. Kipaumbele cha kwanza cha serikali yetu, kama ilivyo kwa serikali yoyote ulimwenguni, ni suala la usalama wa watu wa Uingereza, kulinda maslahi ya taifa hasa katika nyakati hizi zenye misukosuko.
to defend the national in these. That's why last
Ndiyo maana wiki iliyopita nilitangaza ongezeko kubwa zaidi la matumizi ya ulinzi tangu vita baridi, na pia ndiyo sababu nilikutana na Rais Trump wiki iliyopita ili kuimarisha uhusiano wetu na Marekani kama washirika muhimu katika ulinzi na usalama.
the biggest spend in defence since the Cold So why I met to strengthen our
Na ndiyo maana mwishoni mwa wiki hii nimekuwa nikikaribisha viongozi wa Ulaya hapa London ili tushirikiane kwa ajili ya usalama wa Uingereza, Ukraine na Ulaya kwa ujumla.
and it's why this week I've been hosting European leaders here in London to work together for the security of the United Kingdom, and Europe as a whole.
Kupitia mazungumzo yangu katika siku za hivi karibuni, tumekubaliana kwamba Uingereza, Ufaransa na wengine watafanya kazi na Ukraine kuandaa mpango wa kusitisha mapigano.
Through my discussions over we've agreed that the UK, France and others will work plan to
Kisha tutajijadili mipango hiyo na Marekani na kusonga mbele kwa pamoja.
then we'll discuss those
Lengo la mkutano wa leo lilikuwa ni kuwaunganisha washirika wetu kuunga mkono juhudi hizi, kuimarisha Ukraine na kusaidia kupatikana kwa amani ya haki na ya kudumu na kwa manufaa ya sisi sote.
and take them forward together. The purpose of today's meeting was to unite our partners around to strengthen and to supporting just
Lazima tuanze kwa kuiweka Ukraine katika nafasi imara zaidi sasa ili waweze kujadiliana wakiwa na nguvu, na tutazidisha msaada wetu.
the good. That's why
Jana jioni, yani juzi jioni, Uingereza ilisaini mkopo wa paundi bilioni 2.2 ili kutoa msaada zaidi wa kijeshi kwa Ukraine uliofadhiliwa si na mlipa kodi wa Uingereza, bali ni faida kutoka kwa mali za Russia zilizozuiwa.
Ukraine in the strongest position so that they can negotiate from a position of strength. And we are doubling down on our support. Yesterday, the UK signed £2.2 billion to provide military aid
Na leo natangaza makubaliano mapya ambayo yatairuhusu Ukraine kutumia paundi bilioni 1.6 kutoka UK Export Finance kununua zaidi ya makombora 5,000 ya ulinzi wa anga ambayo yatatengenezwa Belfast, yakiunda ajira katika sekta yetu bora ya ulinzi.
that by taxpayers not the profits from And today I announce a new which allows Ukraine to use
Hili litakuwa muhimu kulinda miundombinu muhimu sasa na kuimarisha Ukraine katika kuhakikisha amani itakapofika.
UK Export Finance to buy more than 5,000 air defences
Kwa sababu lazima tujifunze kutokana na makosa ya zamani.
made in Belfast, creating jobs in our brilliant defence.
Hatuwezi kukubali makubaliano dhaifu kama Minsk ambayo Russia inaweza kuyakiuka kwa urahisi.
This will be vital to protect critical infrastructure and strengthen securing a peace when
Badala yake, makubaliano yoyote lazima yawe na nguvu nyuma yake. Kila taifa lichangie kwa njia bora inayoweza kuleta uwezo tofauti na msaada wa mezani, lakini wote wawajibike kuchukua hatua, wote wajitokeze kubeba sehemu yao ya mzigo.
because we have to learn we cannot accept like with
Kwa hivyo tumekubaliana kwa hatua muhimu ya leo.
instead backed by
Kwanza, tutaendelea kutoa msaada kwa jeshi na msaada wa kijeshi na kuongeza shinikizo la kiuchumi dhidi ya Russia ili kuimarisha Ukraine sasa.
every nation contribute now to give the best way that it can to support
Pili, tumekubaliana kwamba amani ya kudumu lazima ihakikishe uhuru na usalama wa Ukraine, na Ukraine lazima iwe mezani wakati wa mazungumzo.
all take stepping up.
Na tatu, iwapo kutakuwa na makubaliano ya amani, tutaendelea kuimarisha uwezo wa kujilinda wa Ukraine ili kuzuia uvamizi wowote siku zijazo.
So we agreed some important First, we'll keep the military aid and keep increasing the economic
Nne, tutaendelea kuunda muungano wenye nia kulinda makubaliano nchini Ukraine na kuhakikisha amani inatawala katika taifa hilo.
Second, we agreed that part
Si kila taifa litaweza kuchangia, lakini hivyo haiwezi kumaanisha tukae tu na kutazama.
Ukraine's sovereignty and Ukraine must
Badala yake, wale walio tayari wataongeza kasi ya mipango ya sasa kwa haraka hadi na halisi.
Third, we identified
Uingereza iko tayari kuunga mkono hili kwa kutuma wanajeshi ardhini na ndege angani pamoja na wengine.
will keep Ukraine's own to deter any Russian invasion.
Ulaya lazima ichukue jukumu kubwa, lakini kusaidia amani katika bara letu lazima tufanye hivyo.
Fourth, we go further a coalition of the willing defend a deal in
Na ili tufanikiwe, juhudi hizi lazima ziwe na msaada madhubuti kutoka Marekani.
guarantee
Tunafanya kazi na Marekani katika hili baada ya mkutano wangu na Rais Trump wiki iliyopita.
one of the deal to back our deal
Na nieleweke wazi, tunakubaliana na rais kuhusu hoja ya dharura ya amani ya kudumu.
Instead, those willing their planning now if real work.
Sasa tunahitaji kutekeleza kwa pamoja.
The UK prepared
Hatimaye tumekubaliana kwamba viongozi watakutana tena hivi karibuni ili kuweka kasi ya hatua hizi na kuendelea kufanya kazi kuelekea mpango huu wa pamoja.
with boots on the ground, planes in the air, together with others, Europe heavy to support
Tuko kwenye njia panda ya kihistoria leo.
to succeed.
Huu si wakati wa maneno zaidi, ni wakati wa kuchukua hatua, wakati wa kujitokeza na kuongoza na kuungana nyuma ya mpango mpya kwa ajili ya amani ya haki na ya kudumu.
This effort must have strong US backing. The US on this after my meeting with President Trump last week.
Asanteni, asanteni sana.
Let me be clear.
Hiyo ni hotuba ya Keir Starmer ambaye ni waziri mkuu wa Uingereza alipokuwa akielezea namna ambavyo taifa hilo limejiingiza moja kwa moja katika kuifadhili Ukraine baada tu ya Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine kuingia katika mtafaruku na Rais wa Marekani Donald Trump.
We agree.
Katika hotuba hiyo, Keir Starmer, kama umesikia vizuri nilivyomnukuu hapo, anaonyesha wazi kuwa taifa hilo sasa litaenda kufadhili utengenezwaji wa silaha mbalimbali zikiwemo za ardhini na angani kwa ajili ya taifa la Ukraine na kwenda kufadhili mzozo huu ambao unaendelea huko nchini Russia na Ukraine. Na kupitia hotuba yake hiyo, Keir Starmer anasema wazi kuwa ni rasmi sasa Uingereza itaenda kutoa wanajeshi wake ambao wataenda kushirikiana na wanajeshi wa Ukraine kwa ajili ya kuimarisha ulinzi na kwenye mipaka ya taifa hilo dhidi ya uvamizi wa vikosi vya Russia. Sisi tutakusogezea kila updates inayojiri kuhusiana na mzozo huo. Endelea kusalia na Mwananchi Digital, sehemu pekee ambayo utapata kila updates inayojiri kuhusiana na habari mbalimbali za kitaifa na kimataifa. Jina langu ni Mgongo Kaitira.